Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Kaka, Kenya was hit, hardly hit in Embakasi, where there was an explosion. People lost their lives and 100 were left with serious injuries due to a gas explosion. I did my video yesterday. And by the way, what is killing our country, Kaka, is because we have so many loopholes ya kupitisha hongo. The slogan in Kenya is, for you to succeed, lazima ukuwe na connection. For you to succeed, lazima ujuane na wadosi. And for you to succeed, lazima ukuwe na pesa kidogo ya kupeana kama hongo. Tuanzie polisi. Matatu hata kama iko sawa na kila kitu, lazima upeane kafinje kwa polisi ndio upite. It's a culture which I don't know when we will eradicate this. Despite efforts, it has never been eradicated. It's a culture we have brought in. And this disease is in the public offices and even in the private sector. Yaani ukitaka nikufanyie kitu lazima utoe kitu kidogo. Ukitaka mtoto ajiriwe kitu kidogo. Hata kama mtoto amequalify. Even if you are first class honors and you've qualified for the job, you passed an interview, lazima upite kando, utoe kitu kidogo. This kitu kidogo has costed us, will also be costing us. Sijui kama unanielewa. Hii kitu kidogo imefanya even the incompetent finding their way into professionals. As long as uko na kitu kidogo, mulungura. Hata kama you don't qualify, as long as uko na kitu kidogo, you are guaranteed. So we've gone for kitu kidogo and we have overlooked quality. And I know when the storage and the filling station at Embakasi was being set up, kuna mtu alipeana kitu kidogo so that it can continue operating illegally. And the same EPRA that is defending itself, that it flagged down the storage, is the same, same EPRA that was given kitu kidogo. Even if you don't qualify, as long as uko na kitu kidogo, nione kwa ofisi kesho. Now, hii kitu kidogo, the government doesn't care. Even if people die, the government doesn't care. As long as watu fulani wawili watatu walikula, they don't care about other people's lives. Now, ladies and gentlemen, illicit brewing will never end in this country because of kitu kidogo. Machifu wakienda wanataka every week kitu kidogo. Polisi wakipita kitu kidogo. Wewe endelea kupika, hatujali. Wacha vijana waendelee kukufa, wacha watu wapoteze ndoa, wacha watu wapoteze nguvu za kiume. As long as unatupea kitu kidogo, wewe endelea na biashara, hatuna shida na wewe. Kitu kidogo. It's a sad state of affairs, ladies and gentlemen. I am a Kenyan, yes, but it's a sad state of affairs, ladies and gentlemen. Now, the Embakasi explosion, if you ask me, was purely government negligence. If you ask me, I have reasons in that. Why? In Kenya, you can agree with me, these are bitter facts. You can never run an illegal business without conspiring with a top government official. Forget. Ukijenga nyumba illegal bila kufuata procedure, lazima ujuane na mtu. Either kwa county government ama kwa NCA. Akutetee kitu kidogo. How many legal structures have been demolished? How many illegal structures have killed people? Why? They were constructed illegally kwa sababu mtu alipewa kitu kidogo to approve an illegal construction. Now, the Embakasi storage was operating due to kitu kidogo. Na waliopewa kitu kidogo ni maafisa wa kiserikali. So if you ask me, the government should bear the responsibility of make sure that all victims that were injured have been treated to fully recovery and they have been fully compensated. Why? It was their negligence, it was their carelessness due to kitu kidogo. So to me, I have brought this. Now, do you want to tell me you can just open a storage plant in Kenya, even in Boni Forest? You can open a gas filling plant minus government authorities realizing or knowing. You cannot. Kitu kidogo. As long as mimi ni mdosi, nyinyi chukueni. Do not mind about safety. As long as mumeshiba, wacha nifanye biashara. Ignorance. The lives that have been lost in Kenya due to kitu kidogo are lives that could have been saved if we could have followed the right protocols, the right procedures of construction and other things as we do. Even accidents on roads is due to kitu kidogo. Hata kama gari imekufa na imeharibika, as long as polisi amekula kitu kidogo, nyinyi endeni, mi sina shida na nyinyi, twende. Uko na insurance? Hapana, polisi ni njaa, kitu kidogo, gari inapita, maisha inasonga. Mulisikia there is a year, I think it was last year, 2023 or 2022, a bus killed several passengers, na wakati walikuwa wanafuatilia hiyo bus, it had been condemned from operating. Lakini kwa sababu ya kitu kidogo, it was on the roads. Now, if you ask me, I entirely agree with Raila Odinga today. Raila Odinga visited the horrific scene with other leaders, including Edwin Sifuna. I saw Babu Owino and other ODM leaders. I saw them there today. And I entirely agree with Raila Odinga that those victims in totality should be compensated 500,000 shillings each person. Why? The government must carry the cost. It's their negligence. So if Raila becomes serious, let him push for this. Any victim who was affected, shilingi 500,000 apewe, ajisaidie nayo. We are not going back. On that, I entirely agree. How many money is being lost in government on a daily basis? Muliona control budget amesema Kenya has hit 11 trillion in borrowing. Kuna wazee wanakunywa chai na kubweka bweka tu, hawana kazi. Mnaita EACC. They were just backing that they are going to investigate how Kenya has hit 11. What are you investigating? Na wakuborrow mnamjua. Akikopa bilioni 20 mnanyamaza tu, hamuongei. He has been borrowing. You've been quiet. You've never spoken a word. Lakini wakati imefika 11 trillion ndio mnatoa vitambi ati mnaenda kuinvestigate. Investigating who? Additionally, Raila said those victims in the newly housing project, kila mtu apewe nyumba. Kama ulipoteza nyumba yako upewe room kwa hizi nyumba zinajengwa na Ruto. Ni za mahustler, si ndio? Watu wapewe nyumba bana. Si Ruto amesema anajengea mahustler? Kama hustler alichomewa nyumba na hiyo explosion, apewe nyumba. Ni zenu. Invade them. Leave them. Kwanza mimi ningekuwa watu wa Embakasi, tungeitana mkutano pamoja. Tuangalie tuone ile nyumba ya Ruto iko karibu ya housing project, kila mtu achukue room, mungoje serikali watoe.
Mimi ningekuwa nyinyi, that's what I could have done. Tuitane mkutano, those who were affected, those who lost their houses, muitane. Mseme mko wangapi? Tuko 200. Hiyo nyumba iko wapi? Ndio ile. Twende. Kila mtu rumu yake, kila mtu rumu yake. Lala hapo, hata kama hakuna kitanda, sleep there. Ngoja serikali, enda na watoto. Ngoja serikali kutoe. Ndio tujue hiyo nyumba inajengewa. I'm not inciting anyone. I'm speaking facts. So, I agree with Raila, the victims wapewe 500,000 and on top wapewe nyumba ya housing project. Kila mtu apewe rumu yake hapo, ajisaidie nayo kwa sababu ni mali ya serikali, na according to Ruto ni mali ya mahasora. So kama mahasora amechomewa nyumba, basi wapewe nyumba, ni ya kiserikali. Ishi. We can't have people homeless yet government has sleeping houses. Hati mtu alichomewa nyumba na explosion due to government negligence na amelala nje, na nyumba za serikali ndio zile ninaona zimelala ati zinangoja watu wanunue. For who? Let me tell you Kenyans, it's get serious now. If you can't get serious now, it's never. Nyinyi shikaneni mkutano, wale watu mlikuwa affected na Embakasi, kwenda kwa nyumba ya serikali, ingia hapo, lala, ngojeni mtu awatoe. Period. God bless you.